Na matukio haya yamekuwa mjadala kwa muda kidogo, hayakuanza leo, na kwa maeneo yote yamekuwa kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kwamba ni makatili, ni matendo ya kikatili na ni makosa ya jinai yanatokea, na sheria za kushughulikia makosa ya jinai zipo, na wakati mwingine sheria zinafanya kazi, lakini lazima tuende kwenye mzizi wa tatizo. Mzizi wa tatizo ni ule ambao unatoa maelezo ya kwa nini watu wanafanya vitendo vya namna hii. Bado kuna imani. Ukifuatilia matukio haya yanatokea, utaona juzi kumetokea mtoto kule Kagera amekatwa mkono albino na vitu vingine kama vile pale, na ukifuatilia maelezo hupati hasa maelezo ya kwa nini vitendo hivi vinatokea, zaidi ya kwamba watu wanaamini kwamba ukatili huu utawasaidia kufanya moja, mbili, tatu. Wengine wanaamini kwamba utawasaidia kwenye mienendo yao ya kisiasa. Wengine wanaamini katika shughuli zao za kiuchumi. Kwa hivi vyote vinaleta tunasema ni package, vinaleta muunganiko, mkusanyiko wa sababu ambazo zinatakiwa zishughulikiwe kwa jamii. Watu bado wanaamini, watu bado hawajawa na imani kwamba utajiri, siasa na maeneo mengine ni taaluma, ni ufanyaji kazi, ni kujituma. Kwa hiyo notion lazima iondolewe vichwani mwa watu, na hii ni imani ambazo zinatakiwa zikemewe, lakini pia watu waelimishwe, waachane nazo. Tukiweza kuwafanya watu waachane na hizo imani, tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana matukio ya vitendo vya ukatili ambavyo vinatokana na imani potofu.
Wanajamii wote kwa ujumla na mathalan kuanzia nyumbani, ngazi ya nyumbani, hebu kila mtu achukue nafasi yake. Mzazi, mlezi, mwangalie mtoto wako, fahamu mwenendo wa mtoto wako. Kama anakwenda shuleni, fahamu, hata piga simu kwa mwalimu kuhakikisha mtoto wako amefika. Mwalimu, mtoto anapotoka shuleni, hebu wasiliana na mzazi unapoona kuna tofauti yoyote, kujua nini zaidi. Sababu hivi vitu vinatokea ni kwa sababu tu labda hatusemi kwamba mimi nimeona changamoto fulani kwa mtoto ninanyamaza mpaka linapotokea jambo kubwa. Mtoto labda anakuja amefanyiwa ukatili, baadhi ya labda ya walimu hatufuatilii kujua zaidi nini kinaendelea. Lakini pia popote ambapo mtoto anakuwepo, hebu tuhakikishe ulinzi. Kama ni nyumba za ibada, tuhakikishe watoto wako salama, wale viongozi wa hizo sehemu husika. Kama ni maeneo ya michezo, eneo lolote. Lakini pia hata mwanajamii unapopita sehemu unamwona mtoto anazunguka, hana mwelekeo, hebu jaribu kutafuta zaidi, kufahamu zaidi. Sababu tukiangalia maeneo mengi tunakutana na watoto wanatembea usiku. Sidhani kama kuna mtu anajiuliza hivi mtoto anaenda wapi saa hizi inakuwaje. Lakini pia hata kwenye vyombo vya usafiri, hebu wapewe nafasi pia, kama ni daladala wapande kwenye mabasi kwa wakati, waende nyumbani. Lakini tunaona pia hata kwenye daladala wakati mwingine wanazuiliwa kupanda, wanazidi kuchelewa, na hiyo inazidi kuwapelekea kuwa kwenye hatari zaidi. Watoto kuwa usiku nje ni jambo ambalo sio zuri. Lakini pia kwenye maeneo ambayo pia ni hatarishi, maeneo ya starehe, maeneo ambayo watoto hawastahili kuwepo, wanajamii inabidi tusimame, tukatae hili jambo lisiweze kuendelea. Watoto wawe maeneo ambayo wanapaswa kuwa, watoto wabaki kuwa watoto, lakini walindwe kila mahali, nyumbani, kwenye nyumba za ibada, shuleni, kwenye vyombo vya usafiri, kila mahali ulinzi na usalama wa mtoto uzingatiwe.
Wito wangu kwa vyombo vya ulinzi wa usalama ni kwamba wanahitaji kuongeza jitihada katika kuwatafuta wale ambao wanajihusisha na vitendo hivi, kwa sababu wakati mwingine wameishia kuwakamata walioteka watoto, lakini nyuma ya waliowateka watoto wako watu wanaohitaji hivyo viungo. Wengine wanatafuta nafasi za uongozi wa kisiasa. Kwa hiyo wasiishie tu kuwakamata, nafikiri ni vizuri wakienda mbele, na wale wanaokamatwa kwamba wamehusika kwa namna moja na utekaji huo, hata kama physically wao hawakwenda, lakini ndio wateja wa kununua hivyo viungo, serikali iwachukulie hatua na jamii ione kwamba serikali imechukua hatua zinazostahili za kuwajibisha watu hawa. Lakini pia kwa wazazi, na nilisema hapo awali kwamba wazazi wanao jukumu la kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto wao na kuwafundisha watoto wao namna nzuri ya kuweza kujilinda wanapokuwa wenyewe. Lakini shuleni tunahitaji kuimarisha mifumo yetu ya ulinzi. Kwa hiyo walimu wanapaswa kuplay role kubwa sana kuhakikisha kwamba mifumo iliyoko shuleni na miongozo ile ambayo ya kuzuia ukatili na kulinda mtoto anapokuwa kwenye mazingira ya shule inatekelezwa ipasavyo.